Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Na beki kisiki wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam Serge Pascal Wawa anadhani ni mapema sana kwa mashabiki wa klabu hiyo kuweza kuanza kutangaza ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kauli hiyo inakuja mara baada ya kumalizika mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Lipuli uliofanyika pale uwanja wa Samora mkoani Iringa, na Simba Sports Club kuweza kupata ushindi wa jumla ya bao 1-0, bao la John Raphael Bocco katika dakika ya 23 ya mchezo. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, lakini pia watu ambao wanafukuzia klabu ya soka ya Simba kwenye kutafuta ubingwa, hapa nawazungumzia Azam FC pamoja na Dar es Salaam Young Africans kuweza kudondosha alama. Mashabiki wengi wa klabu ya soka ya Simba wameona kama njia ya kutetea ubingwa ni nyeupe na hakuna kizuizi kingine chochote ambacho kitaweza kuifanya Simba Sports Club iweze kupoteza ubingwa wake. Ukitizama kwenye michezo hiyo iliyochezwa siku ya tarehe 15 mwezi Februari, Azam FC walikubali kipigo cha jumla ya bao 2-1 kutokea kwa Coastal Union, wakati ambapo Dar es Salaam Young Africans wao waliweza kutoka sare ya jumla ya bao 0-0 dhidi ya Tanzania Prisons kunako uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Kwa hivyo mashabiki wakaona kwamba hakuna kizuizi kingine ambacho kitaifanya Simba Sports Club isiweze kuchukua kombe msimu huu, na Serge Pascal Wawa anaamini kwamba bado safari ni ndefu, ukizingatia ratiba ya ligi kuu soka Tanzania bara inawataka wacheze kila baada ya siku tatu, basi itakuwa na changamoto kubwa. Na hivi kikosi ambavyo tunaongea, kikosi cha klabu ya soka ya Simba kimeshafanya safari kutokea mkoani Morogoro ambapo kilitokea mkoani Iringa kwenye mchezo huo, na kinarejea sasa kunako jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Kagera Sugar ambao utachezwa kabla ya kwenda kule mkoani Shinyanga ambapo itakuwa na mchezo mwingine wa Azam Sports Federation Cup dhidi ya Stand United Chama la Wana. Kwa hiyo Serge amewataka mashabiki waendelee kuiombea timu, waendelee kuwa pamoja kipindi hichi ambacho wanatafuta lile taji, kutetea taji lao la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo njia bado si nyepesi, according to Serge Pascal Wawa ameona kwamba njia bado si nyepesi kuelekea kwenye kutafuta ubingwa, na tumeona kwenye mechi za hivi karibuni Simba imekuwa na changamoto, lakini baada ya kupoteza mchezo wake dhidi ya JKT Tanzania sasa inaonekana kurudi on track ikiweza kushinda mchezo ule wa kwanza baada ya kupoteza ilishinda na Mtibwa Sugar jumla ya mabao 3-0 kabla ya kuweza kuishinda Lipuli pale mkoani Iringa kwa jumla ya bao 1-0. Kwa hiyo inarejea taratibu kwenye track, lakini pia clean sheet tumeona zikianza kurejea ndani ya kikosi cha Simba mara baada ya kurejea golikipa Aishi Salum Manula ambaye ndio golikipa namba 1 ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia tunashuhudia defense ikiweza kucheza vizuri ambayo inaongozwa na Serge Pascal Wawa akicheza na Tyron Santos ama akicheza na Kennedy Wilson Juma. Tunaona japo kuna makosa na changamoto mbalimbali kutoka kwenye defense line, hawawezi kucheza vizuri dakika zote 90, lazima kuna makosa ambayo yanaweza kutokea hapa na pale, lakini kikubwa mechi inaisha kwa kupata clean sheet, kitu ambacho kinawa please sana mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, benchi la ufundi pamoja na uongozi ambao walikuwa wamezimisi hizi clean sheet tangu takriban mechi 6 zilizopita kuanzia mechi ya JKT Tanzania na mechi nyingine ambazo zimeweza kupita. Kwa hiyo njia ya kuelekea kutetea ubingwa kama alivyoeleza Wawa sio rahisi sana kama mashabiki ambao wameanza kujinasibu kwenye mitandao ya kijamii kwamba njia ni nyeupe na ratiba bado ni ngumu. Kama unavyojua Machi 8 kutakuwa na mchezo dhidi ya watani zao wa jadi ambao pengine wakishinda mchezo huo na mchezo dhidi ya Azam FC, sasa tunaweza kusema kweli njia imebakia ni nyeupe sasa kwa Simba Sports Club kuweza kuchukua kombe, kama pengine kule nchini Uingereza tunavyosema sasa hivi hakuna mtu ambaye anaweza kumzuia Liverpool kuweza kuchukua ubingwa, lakini kwa hapa nchini Tanzania bado kuna changamoto kuzingatia gap la pointi halijawa kubwa sana. Kwa mfano Simba ina alama 56, kwa hiyo pengine hizi alama ambazo imewaacha Azam FC pamoja na Dar es Salaam Young Africans takriban alama 11 endapo viporo vyote vitaweza kumalizika. Kwa hiyo ukitizama alama 11 ni michezo minne pekee, endapo Simba ata drop labda michezo mitatu atafungwa na ataweza kutoka sare mchezo mmoja, basi yule ambaye yuko nafasi ya pili na yeye akashinda michezo yake hiyo minne anaweza akachukua usukani wa ligi, japo sio rahisi kama ambavyo inaonekana. Kwa hiyo ni changamoto za kimahesabu, lakini pia Kama mwalimu wa Yanga ambavyo aliweza kusema yeye kwenye mbio za ubingwa msimu huu hayupo, ameshaiondoa timu yake ya Yanga kutoka kwenye mbio za ubingwa msimu huu kutokana na kikosi chake jinsi ambavyo kilivyo, lakini pia akiwataka mashabiki wasiwaze kabisa ubingwa kutokana na changamoto za ratiba na mambo mengine mengi ambayo aliyataja. Kwa hiyo bado njia ni nyeupe kwa Simba Sports Club kweli kutoa ubingwa, lakini pia kwa upande wa timu ambazo zinafuatia. Sasa tukiachana na kauli hii ya Serge Pascal Wawa, tuitizame kidogo timu ya Mtibwa Sugar ambayo mara baada ya kumalizika kwa michuano ya Kombe la Mapinduzi wakiwa mabingwa wanaonekana kupotea kabisa kwenye michezo 7 mfululizo. Ukitizama mchezo wao wa kwanza mara baada ya kutoka kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi ulikuwa dhidi ya Sahara Stars ambao walitoka sare ya bao 1-1 kwenye michuano ya Azam Sports Federation Cup na kuweza kutolewa kwa mikwaju ya penalty. Kisha wakaja kucheza mchezo dhidi ya Azam FC ambao nao walitoka sare ya bao 1-1 kabla ya kuchezea kipigo mbele ya Dar es Salaam Young Africans kwenye uwanja wa Taifa bao 1-0 wakikubali kipigo hicho. Lakini pia wakaja wakapoteza mchezo mwingine dhidi ya Ruvu Shooting bao 1-0, mchezo ambao walikuwa ugenini. Lakini pia wakaja wakacheza mchezo mwingine dhidi ya Lipuli FC wakiwa away wakapoteza jumla, wakiwa nyumbani walipoteza jumla bao 1-0 hapo kabla ya kupoteza tena na Simba Sports Club ambao waliwafunga fainali ya Kombe la Mapinduzi. Sasa hivi wakapigwa bao 3-0 na Simba Sports Club. Baada ya hapo waliweza kucheza mchezo wa kirafiki tu, lakini hawakuweza kupata matokeo kabla ya pia kuja kupoteza mchezo mwingine wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mchezo huu ambao uliweza kufanyika kunako uwanja wa Manungu kule Turiani mkoani Morogoro, waliweza kupoteza dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo unaweza kuona trend ya matokeo ndani ya kikosi cha Mtibwa Sugar ambao waliweza kushinda Kombe la Mapinduzi imekuwa mbaya sana, wakiweza kupoteza, yani tangu washinde mchezo ule dhidi ya Simba Sports Club kwenye fainali ya Kombe la Mapinduzi, michezo 6 mfululizo hawajaweza kupata matokeo ya ushindi, alama 3 muhimu. Kwa hiyo wakitoka sare, lakini pia wakifungwa michezo ambayo wameshiriki katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, sio saini nzuri sana, wakiweza kutolewa kwenye michuano ya Azam Sports Federation Cup na Sahara All Stars, lakini wakipoteza michezo mingine mingi sana. Wamefungwa na Ruvu Shooting, wamefungwa na Yanga, wamefungwa na Simba, wamedraw na Azam. Ni kitu ambacho so trend nzuri sana kwenye matokeo ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo mwalimu Zuberi Katwila inahitajika afanye kazi ya ziada kuweza kurejesha ile ari ya ushindi ndani ya kikosi cha klabu ya Mtibwa Sugar, lakini pia kuhakikisha anaendelea kusimama vizuri kwenye msimamo wa ligi. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, msimu huu timu zitakazoshuka ni timu 4, na ukitizama kule kwenye mkia, mtu ambaye pengine ana asilimia zaidi ya 50 za kushuka daraja ni Singida United ambaye tumemwona akiwa anatepeta sana kwenye michezo yake jana kwenye tarehe 15 alivyocheza kwenye uwanja wa Namfua pale mkoani Singida, wamepoteza tena bao 1-0 mbele ya Mbeya City. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo timu inaonekana ni mbovu na haikidhi kuendelea kubaki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wakiburuza mkia. Kwa hiyo ni changamoto kuangalia jinsi gani ambavyo watajipanga pengine kwenye kucheza ligi daraja la kwanza msimu unaofuata. Kwa hiyo vilabu vingine hivi ambavyo vinafuatia huku kwenye msimamo chini, ukitizama sijui Biashara United, kuna timu nyingi ambazo bado hazieleweki kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na zinaweza kupewa mkono wa kwaheri kuelekea na jinsi ambavyo michezo inaelekea. Kwa hiyo so far Mtibwa Sugar inabidi wajipange kwa sababu lile gap la pointi sio gap kubwa sana kuona jinsi gani ambavyo wataweza kumaintain na kupata alama tatu muhimu kwenye michezo ambayo inakuja ili waepuke ile janga la kuweza kushuka daraja. Lakini pia ukitizama kwenye misimamo ya ligi daraja la kwanza, kama tunavyofahamu kule ligi daraja la kwanza kuna makundi mawili, kundi A na B, ambapo kundi A kulikuwa na changamoto kati ya Ihefu na Dodoma FC ambao wao ndio wanawania kwenye kutafuta ile nafasi ya kupanda Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na tulishuhudia mchezo kati ya Ihefu na Dodoma FC ukimalizika kwa Ihefu kushinda bao 1-0, hivyo wameextend lile gap, na tunavyojua inapanda timu moja kutoka kwenye kila kundi. Kwa hiyo kuna dalili zote Ihefu FC kutokea pale Mbarali mkoani Mbeya ikapanda Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini ukitizama kundi B, kuna timu inaitwa Gwambi na kutokea mkoani Mwanza, nayo ina dalili nzuri sana ya kupanda Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa hiyo tutaweza kushuhudia either kati ya Ihefu na Dodoma FC kutokea pale mkoani Dodoma, moja kati ya timu hizi inaweza ikapanda ligi kuu. Kwa hiyo ni timu moja ambayo imeongoza na nyingine inacheza playoffs. Lakini huku upande Mwingine Gwambi na inaonekana kuweza kujichanga vizuri na kutafuta nafasi ya kushiriki kunako ligi kuu soka Tanzania bara msimu unaokuja. Hebu niachie mawazo yako. Nadhani Simba Sports Club ni sahihi kuanza kutangaza ubingwa mapema hii, alafu niachie pia mawazo yako, ni timu gani ambayo unahisi itapanda ligi kuu soka Tanzania bara?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.